Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa hii channel, ningependa kukaribisha tena katika fundisho nzuri sana. Na kabla tujaanza, naomba upate kusubscribe katika hii channel yetu, pia upate kushare na upate kulike, pia upate kucomment. Mada ya leo tunataka tuangazie kuhusiana na Christmas. Christmas, Christmas, Christmas. Christmas ilitoka wapi? Je, Biblia inatambua Christmas? Je, tunafaa kufanya vipi wakati wa Christmas? Kwanza naomba tuombe. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakuhitaji upate kutuongoza katika hili somo. Fungua fikra zangu nipate kuyanena maneno ya kweli, na pia yeyote atakayesikia hili fundisho apate kujengwa, apate elimu na apate kufanya maamuzi yaliyo sawa sawa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Christmas. Ukweli usioijua kuhusu Christmas. Ukweli usioijua kuhusu nini? Christmas. Hilo ndilo mada yetu ya leo, ukweli usioijua kuhusu Christmas. Jambo la kwanza ningependa kusema katika utangulizi kwamba Christmas ni sherehe ambayo ni ya Kikristo. Jua hilo jambo la kwanza. Hili sherehe ina maajabu. Ajabu la kwanza ni kwamba linasherekewa tarehe 25 Disemba kila mwaka. Ninaanza usiku wa kuamkia tarehe 25. Hiyo ni kitu la kwanza, jambo la kwanza katika utangulizi. Jambo la pili, Christmas ingawaje ni ya Wakristo ama ni sherehe ya Kikristo, lakini sio Wakristo tu wanaosherekea. Zingatia hili kabisa. Afadhali usahau points zingine zote, lakini usisahau hii. Christmas inasherekewa na watu wengine pia ambao si Wakristo, wanaitwa wasioamini, wasioamini dini ya Kristo pia wanasherekea. Unajua, nikisema hivi nina ushahidi, na najua hata wewe una ushahidi. Haujawahi ona hata wale ambao si Wakristo wakisherekea Christmas bomani mwao. Haujawahi ona hata wakinunua nguo, chinja vitu, sherehe. Haujawahi ona? Juzi pale nilipo na rafiki yangu Muislamu akaniambia wameitwa katika msikiti juzi tu Disemba kabla tarehe 25, wakapewa zawadi kama Waislamu, zawadi ya kusherekea siku ya Christmas. Ingawaje Waislamu hawasherekei Christmas na hawatambui, lakini huyu rafiki yangu aliniambia kwamba waliitwa ili tusherekee pamoja na Waislamu pamoja na Wakristo wote. So ningependa kusema kwamba Christmas ni sherehe ambayo hata wale ambao hawamjui hata Mungu wanasherekea. Hata wapagani, pagans, wale ambao hawana dini, wale ambao ni heathen, hata atheist wanasherekea. Si wote, lakini wengi wao. Naomba unifuatilie kwa makini sana. Je, katika Biblia imetaja kuzaliwa kwa Yesu? Maana mara mingi Christmas inasherekewa kama sherehe ambayo ni ya kukumbusha watu kwamba Yesu alizaliwa. Lakini swali kubwa ni je, katika Biblia ya Wakristo, je, kuna fungu lolote ambalo linataja kwamba siku ya kuzaliwa kwa Yesu, birthday ya Yesu, ni tarehe 25 Disemba, kwamba Yesu alizaliwa? Je, Yesu amewahi sherekea Christmas yake? Je, hata wanafunzi wake wamewahi sherekea baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni? Je, ni kweli Yesu alizaliwa tarehe 25? Nataka tuanze pale. Labda nitakushangaza kidogo, nisikize. Katika sehemu ambayo Yesu alizaliwa pale Bethlehem iko hadi saa hizi. Hiyo sehemu msimu wa Disemba, sikiza kwa makini, ikifika tu Disemba inakuanga na winter. Winter ni kitu gani? Winter ni season ya baridi, yaani msimu wa baridi uko katika mwezi wa Disemba. Huko pahali Yesu anazaliwa, geographically, kijiografia, hata enda katika YouTube ama Google, andika tu mwezi upi sehemu ya Bethlehem huko Palestine kuna baridi nyingi sana. Ni mwezi wa Disemba na ni nyingi hadi barafu inanyesha. Barafu, hakuna yule huwa anapatikana nje. Hata wafugaji wa ng'ombe hawachungi ng'ombe wakati huo. Kuchunga ng'ombe huwa inaanza March. Msimu wa baridi winter unaisha March. Kuanzia March hata wachungaji shepherds wanaanza kuchunga ng'ombe yao na wafuga wao outdoors, sasa nje, hadi mwezi wa November, mwezi wa 11. Lakini ikifika Disemba tena msimu wa winter unaanza tena. So sikia, najaribu kusema inahusiana aje na Christmas na kuzaliwa kwa Yesu. Inahusiana hivi. Yesu alipozaliwa, Biblia inanakili kwamba wachungaji walikuwa nje. Nanipata? Wachungaji wa ng'ombe, wa mifugo walikuwa nje wakichunga mifugo yao. Ndiposa Yesu akazaliwa. Kwa hivyo katika jiografia peke yake, kijiografia tu tunapata fundisho kwamba ama elimu kwamba haikuwa msimu wa Disemba Yesu akizaliwa. Maana ingekuwa msimu wa Disemba, wachungaji hawangepatikana wakichunga ng'ombe. Shepherds will not have been there looking for animals, looking for their livestock. Maana imefika msimu wa baridi. Lakini Biblia inasema Yesu alizaliwa wakati sio wa winter, si wakati wa baridi. Kwa hivyo kuanzia tu Disemba hadi March, Yesu hajazaliwa wakati huo. Yesu hajazaliwa wakati huo, maana wachungaji hawakuwa wanatoka nje kuchunga mifugo wakati huo. Lakini wakati Yesu alizaliwa kulikuwa na wachungaji, kumaanisha ni wakati katikati ya March na Novemba hapo, ama katikati ya March na December, katikati hapo tu. Inaweza kuwa ni April, May, June, July, August, September, October, November, hapo katikati. Lakini kuanzia Disemba ni msimu wa baridi, wachungaji wako wanatoka nje na hata wako wanatoka nje. Lakini Yesu akazaliwa. Nataka kuniambia Yesu alizaliwa kwa baridi? Na wakati snow inanyesha, Yesu anazaliwa katika hori la ng'ombe, hori la ng'ombe pale nje. Kwa hivyo tukiangalia jiografia peke yake, Yesu hajazaliwa Disemba tarehe 25. Chukua hiyo point. Point nyingine nataka ushike kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu ni kwamba ni ajabu sana, narudia tena, ni ajabu sana kwamba Biblia ambayo Wakristo wanatumia haijaandika pahali popote siku wala tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hakuna fungu lolote ambalo limesema kabisa Yesu alizaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Kuna. Okay, mwaka katika historia tunaweza jua, lakini tarehe hatujui, mwezi hatujui. Mungu aliamua kuificha. Unaweza niuliza mbona Mungu aliificha? Utagundua, nitakuambia baadaye. Vile vile mbona Mungu aliamua pia alipomuua Musa katika mlima, wakati wa Musa kufa ulipofika, Musa alipofariki, Mungu akauficha mwili wa Musa. Haukujulikana pahali alifarikia. Mbona Mungu aliificha? Hivyo ndio sababu pia Mungu aliificha tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Kwa sababu Waisraeli wangemwacha Mungu wakati wa Musa, waanze kumwabudu Musa, waanze kuabudu kaburi la Musa badala ya kumwabudu Mungu. Mungu akaamua kuificha pahali Musa alizikwa. Vile vile Yesu naye Mungu akaamua kuificha tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Wangeanza kuabudu labda tarehe badala ya kuabudu yule ambaye tarehe inamtangaza, ambayo ni Yesu Kristo. Unapata point? Unanielewa sasa? Najua unanielewa. Naomba nikuambie point lingine. Point lingine ambayo nataka uijue kuhusiana na Christmas ni hii. Tushajibu kwanza, je, tarehe 25 Yesu alizaliwa? Tumesema hapana. Jibu la pili, je, limeandikwa katika Biblia tarehe ambayo Yesu alizaliwa? Hapana. Jambo la tatu, je, mbona Wakristo wanasherekea? Hiyo ni swali kuu ambalo sifai kupita kama sijajibu, maana kama kweli haijaandikwa katika Biblia, hata historia haikubali, jiografia pia haikubali. Je, mbona Wakristo wanaisherekea? Hebu nikueleze kinagaubaga kwamba Christmas ilikuwa ikisherekewa hata kabla Yesu hajazaliwa. Naomba nirudie tena, najua itakushangaza. Christmas, sherehe ya Krismasi ilikuwa hata kabla hata yule ambaye anasherekewa Yesu hajazaliwa. Na haikuwa inasherekewa na Wakristo, maana Wakristo wamekuja baada ya Yesu kuzaliwa. Ilikuwa inasherekewa na watu ambao hawamjui Mungu, hawakuwa Waisraeli, lakini wale wanaitwa pagans ama heathen nations. Wakati huo ilikuwa kama wewe si Mwisraeli, wewe ni pagan ama wewe ni heathen. So Waisraeli hawakuwahi sherekea Krismasi. Wale ambao walikuwa wanasherehekea Krismasi ni wapagani. Mbona walikuwa wakisherekea? Acha nikuambie historia kidogo. Vitabu vya historia na Biblia inasema hivi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 10, ukianza kuanzia chapter verse 1 na kuendelea mbele, tunakuta habari ya mtu mmoja. Anaitwa nani? Anayeitwa Nimrod. Anaitwa nani? Nimrod. Nimrod ni nani? Nimrod ndiye mpingamizi mkubwa sana wa Mungu. Huyu Nimrod alikuwa mfalme wa kwanza wa nchi ambayo inaitwa Babylon ama Babeli. Kwa sasa Babeli inaitwa Iraq. Huyu Nimrod alikuwa mfalme wa kwanza wa Iraq ya zamani. Kwa hivyo yeye ndiye aliongoza watu wakajenga mnara wa Babeli, the Tower of Babylon, kupinga kile ambacho Mungu alikuwa akisema. Akamkataa Mungu kabisa. Sikia, hadi akaanza kufanya watu wamwabudu yeye. Naomba nifuatilie kwa makini. Huyu Nimrod alikuwa na mke. Unaweza niambia jina la huyo mke? Jina la mke alikuwa anaitwa Semiramis. Rudia tena, Semiramis. Wengine wanamuita huyu mwanamke Queen Ishtar. Queen nani? Queen Ishtar. Queen ni mke wa mfalme. Queen Ishtar ama Semiramis. Napenda kutumia hili jina la Semiramis sana sana, maana historia imeeleza vizuri kutumia hiyo. So Nimrod alikuwa amemuoa nani? Semiramis. Huyu Semiramis siku moja, kwa sababu alikuwa queen, mke wa mfalme Nimrodi, siku moja akampoteza mzee wake. Nimrod akafa. Nimrod alipokufa, Akaaminika kwamba ameenda mbinguni, lakini katika jua, ameenda kwa jua. Sijui kama unanipata vizuri. Naomba uelewe hii vizuri kwamba Nimrod aliaminika kwamba alipofariki roho yake ilienda kwa jua. Kwa hivyo alipoenda kwa jua, jua linapozunguka linazunguka na Nimrod. Shashika hiyo point vizuri. Hiyo ni historia. Kwa hivyo huyu Nimrod alimwacha mkewe kama hana mtoto. Huyu mke akaanza kufanya tendo la uasherati. Akampata mtoto kupitia mtu mwingine. Alipompata mtoto kupitia mtu mwingine, aliogopa watu wajue kwamba yule aliyempea mimba ama ujauzito ni mtu mwingine. Wakati huo ilikuwa kwamba wewe ukimpata mtoto nje ya ndoa ulikuwa unakataliwa katika jamii. Kama saizi msichana asipokuwa virgin kitambo hakuwa anaruhusiwa kuolewa, na akiolewa hakuna mahari inalipwa, na ikilipwa ni kidogo sana. Ukiolewa tu kama wewe si virgin, hakuna mshahara ilikuwa inafanyiwa, hakuna mahari ingekuwa inalipwa. Lakini kwa sasa hatuzingatii hiyo maneno kabisa, kila mtu ameharibika tu. Sio rahisi upate virgin saa hizi, si rahisi. Kwa hivyo wakati huo pia ilikuwa ukipata wewe si virgin ulikuwa unakataliwa katika jamii. Pia vile vile ukizaa mtoto nje ya ndoa ulikuwa unakataliwa. Sasa turudi katika habari ya Semiramis. Semiramis alipoona amepata mimba na anaweza kataliwa katika jamii, akatengeneza hadithi. Akatengeneza nini? Hadithi. Semiramis akasema, akaambia watu, hii mimba ambayo nimeibeba hii sijafanya uasherati na mtu yeyote, ila ni Nimrod aliyefariki akaenda kwa jua. Jua lilipokuwa likizunguka, miali ya jua ikaniguza tumbo, ikanimulika kwa tumbo. Miali ya jua yaliponimulika kwa tumbo, nikapata ujauzito wa Nimrod. Kwa hivyo Nimrod alinipea mimba kupitia miali ya jua. Unapata hapo vizuri na kueleza historia ya Christmas. Kwa hivyo alipopata mimba na miali ya jua, sasa akamzaa huyo mtoto. Huyo mtoto alipozaliwa akamuita jina lake Tamuzi, kwa Kiingereza Tamuz. Sio Tamuzi ya Kiingereza ya flask. Tamuzi, Tamuz. So alipomzaa Tamuzi, Tamuzi akawa pia hodari. Akasemekana kwamba huyu Tamuzi ni yule yule tu Nimrod, lakini amekuja kupitia Tamuzi. Jinsi Yesu alikuwa Mungu mbinguni, akaja kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu akazaliwa kama binadamu. Wakaamini pia vile vile Tamuzi ni yule yule tu Nimrod, bwana wa Semiramis, amekuja, amekuwa incarnated. Kwa hivyo huyo Tamuzi akaabudiwa pia tu venye Nimrod alikuwa anaabudiwa. Sawa sawa. Kwa hivyo huyu Queen Ishtar ama Semiramis akaabudiwa. Pia huyu mtoto wake aliyezaliwa pia akaabudiwa kwamba ni mfalme Tamuzi. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo Tamuzi alipokuwa mkubwa akawa pia mfalme mkubwa mwenye nguvu, atawala. Pia bahati mbaya sana, pia yeye akaja akampinga Mungu. Akampinga Mungu kabisa. Reject God.
Pia akasema aabudiwe, akatafuta pia ibada. Kwa hivyo watu wakamfanya pia Tamuzi kama idol. Lakini Tamuzi alizaliwa wakati gani? Sikia. Tamuzi alipozaliwa alizaliwa usiku wa kuamkia tarehe 25, midnight. Kwa hivyo ikaweka tu tarehe 25. Ndio maana hata Christmas saizi inasherekewa tarehe gani? Tarehe 25. Wanasema wanamsherehekea nani? Kuzaliwa kwa mwana. Mwana yupi? Yesu Kristo. Lakini acha nikuambie leo ni uongo. Ilikuwa inasherekewa hata kabla Yesu hajazaliwa. Ilikuwa inasherekewa Tamuzi. Lakini nitakuja nikujibu swali. Najua swali lako unauliza, mtumishi, hasa mbona tunasherekea kama Wakristo? Wakristo wamedanganya. Mbona hata pasta wetu anatuambia tusherekee? Tunadanganywa. Nitakuja nikuambie. Usiende mbali nami. Nitakuja nikuambie saa hizi. Sikia. So tarehe 25 ikawa siku ya kusherekea kuzaliwa kwa Tamuzi. Lakini kumbuka kuna ule mzee mkubwa baba mwenyewe aliye Nimrod. Nimrod alienda kwa jua. Sawa sawa. Alipoenda kwa jua watu wakaanza kusema hatuwezi wacha Nimrod aende kwa jua hivyo, lazima pia tumwabudu. Kwa hivyo watu wakaanza kuabudu jua wakidhani wanamwabudu Nimrod. Okay? So pagans ambao wanaabudu jua, sun god, Mungu jua, wameanza pale kwa sababu wanaamini Nimrod ndio wanamwabudu. Ndio ikafika pahali hadi watu wakaanza ibada, wakaweka siku ya Jumapili iwe siku ya kuabudu jua. Ndio maana hata Jumapili inaitwa Sunday. Sun lugha ya Kiingereza jua, day ni siku, siku ya jua, Sunday. Yaani ilikuwa ni siku ambao walitenga kuabudu jua, Nimrod. Lakini baadaye baadaye ikaingizwa katika Ukristo. Nitakuja nikuambie katika video ingine Jumapili iliingiaje katika Ukristo. Na Yesu alikuwa akienda kanisani Sabato. Ilikuwa kuwaje baadaye watu wakaanza kuabudu Jumapili hata Wakristo. Nitakuja nikuambie katika somo lingine. Lakini hapa sasa Yesu ongelee maneno kama hayo. Sasa naongelea maneno ya Christmas. So alafu yu Queen Ishtar alipofariki pia watu walikuwa wakimwabudu pia yeye kama Ishtar. Ndio maana kuna neno Easter. Easter. Sasa naomba hiyo Easter ni kuabudu ule mungu Ishtar, ule mwanamke. Hiyo season ya Easter. Nitakuja nikueleze katika video ingine tena. Naomba usiangalie hapo sana. Tuendelee na Christmas. Sikia. Hii Christmas Warumi. Naelekea vizuri, nataka nikujibu sasa je, mbona Christmas sasa ikakuja katika Ukristo? Nakuja hapo. Acha nikuambie kwanza kuhusiana na Warumi, alafu nikuje nijibu, maana ina build foundation ya kujibu mbona imeingia katika Ukristo. Warumi katika utawala wao, nchi ya Warumi, Roman Empire, himaya ya Warumi. Warumi wakachukua ile fundisho ya wapagani ya Christmas, wakaanza kusherekea kwa siku 7. Sikia vizuri, sikia vizuri. Na ukishaelewa hii utajua mbona kuna uasherati mingi siku ya Christmas. Mbona kuna vitu vingi msimu wa Disemba inatendeka, hata maajali mengi. Sikia vizuri. So Warumi wakaanza kusherekea hii msimu wa Krismasi kwa siku 7. Walianza tarehe 17 Disemba wakisherekea hadi tarehe 25. Tarehe 25 ingekuwa ni siku ya kumalizia sherehe ya Disemba, final day climax 25. So huu msimu wa Christmas ukaitwa jina kulingana na ile planet, sayari ambayo inaitwa Saturn. So wakaanza kuita Saturnalia, Saturnalia week, wiki ya Saturnalia, wiki ya Krismasi. Ilikuwa inaanza tarehe 17 hadi tarehe 25. Naomba unisikie kwa makini. Je, ni vitu gani ambazo zilikuwa zikitendeka katika msimu huo ambayo saa hizi siku ya Christmas inatendeka? Sikia. Warumi wakati huo walikuwa wanafunga koti ya kushtaki watu ilikuwa inafungwa, kukuwa na kazi. So koti ilipokuwa haina kazi, kukuwa na kushika watu tena ambao wanafanya uhalifu.
Kwa hivyo kuanzia tarehe 17 Disemba katika himaya ya Warumi, watu walikuwa wanafanya jinsi walivyotaka kufanya, bora hakuna sheria ya kuwashtaki. Koti imefungwa. Kwa hivyo maneno kama rape, kunajisi watu, ilikuwa inafanyika sana wakati huo. Maneno kama violence, vurugu, ilikuwa inafanyika sana wakati huo tarehe 17 hadi tarehe 25. Maneno kama ulevi, ulevi ulikuwa mwingi sana wakati huo, na madawa za kulevya sana. Si ajabu hata siku ya Christmas huwa inafanyika. Sikia, hata mambo mengi ya ajabu kama human sacrifice, kutoa sacrifice, mtu kumtoa mwingine kama sadaka kwa shetani, kwa sanamu, ilikuwa inafanyika sana, maana hakukuwa na sheria ambayo ina regulate maisha ya watu. Natumai unanipata kwa makini. Kwa hivyo kukaenda tu hivyo, kukaenda hivyo, watu walikuwa wanafanya vitu vingi vya ajabu ajabu. Wakati huo, sikia, Warumi wakaleta kitu ambacho kinaitwa fir tree. Fir tree, walikuwa wakiabudu mungu wa mazao, anaitwa fir tree. Walikuwa wakifanya sherehe yao kwa siku 7 hiyo, wanaweka hata hiyo mti. Ndio maana siku hizi siku ya Christmas kuna Christmas tree. Unajua ilianza wapi? Kwa Biblia hakuna. Ndio maana katika hiyo Christmas tree wanahang, wanaiweka vitu kama jua, maanisha wanaabudu Mungu jua, wanaabudu, wanaweka nyota, vitu za angani, wanaabudu vitu ambazo Mungu ameviumba. Naweka vitu kadha wa kadha. Pia wakati huo, sikia, hii ndio ajabu. Wakati huo watu walikuwa wakitembea wakiimba kama wako uchi katika njia, vichochoro, streets, wako uchi. Soma historia, usishangae, soma historia. Kwa hivyo hata walikuwa wakitembea katika nyumba kwa nyumba, door to door, wakiwa tu uchi, wakiimba, wanasherekea. Mimi sikudanganyi. Historia imeandika vizuri kwa wazi. Ndio maana kuna inaitwaje Christmas what? Christmas kuna jina fulani ya hii sherehe ya Christmas inaitwa sijui Christmas what, kuna term inatumika hapo. So vitu kama hizo zikatendeka, Christmas trees, sijui Christmas what, hiyo vitu ya uimbaji ukafanyika. Ndio maana inafanyika Christmas. Ndio maana siku ya Christmas watu wanavaa nguo za kushangaza. Wanasema wanamwabudu Yesu aliyezaliwa, lakini mavazi ambao wanavaa ni wanatembea uchi. Kwanza hiyo siku ndio hata vijana wameunda fashion ya kusherehekea Krismasi. Fashion nyingine, nguo imetengenezwa hapa yote inaonyesha chakula cha watoto. Yes. Chakula cha watoto hapa yote inaonekana, mgongo wazi. Skirt ni ndefu kweli, lakini imepigwa siliti hadi hapa kwa makalio. Makalio, yes, yeah, sitting apparatus. Mini skirt. Longi imenunuliwa, longi mpya, trouser. Suruali kubwa ndefu mpya. Long trouser, short trousers ambazo zinabana kabisa hadi ukimuona mtu unaogopa kumuona mara ya pili. Maana tayari imembana hadi vitu ambazo hazifai kuonekana zinaonekana. Na mtu anadai anasherehekea kuzaliwa kwa Yesu. Mtu anakunywa pombe na lewa kabisa na anaimba kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alikunywa wapi pombe? Kile Yesu ambaye alitengeneza wakati wa sherehe haikuwa pombe, ilikuwa ni wine. Kwa Biblia wine ina maana tofauti. Kuna wine ya kulewesha na wine ambayo ni ya juice, juice ya mzabibu ama vine ama grape. Yesu alitengeneza ya grape. Enda soma Mathayo 26:29, 26 verse 29. Yesu anasema alitengeneza wine ya grape juice. Siku hizi watu wanalewa wakidai kwamba Yesu alikuwa akilewa. Ndio maana watu wanatolewa sacrifice wakati wa msimu wa Disemba. Wewe unasafiri tu vizuri ukienda nyumbani, mapepo yamesimama njiani, yanasababisha ajali. Ajali mingi za Disemba, acha niwaambie.
Kuanzia tarehe 17 tu hivi na kuendelea, ajali nyingi ambazo zinafanyika hapo ni ya mapepo. Ndio maana ukianza safari msimu wa Disemba usiogope kama wewe ni mwana wa Mungu. Omba, piga magoti, kemea pepo. Ambia pepo na kuamuru ushinde kwa jina la Yesu. Ambia Mungu, ninaposafiri, majini wote, mapepo wote, na wateka nyara na nawaamuru kwa jina la Yesu, toweka, toweka. Nateremsha moto wa Mungu na uwakemee kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu. Tumewahi kemea watu ambao wako na mapepo, pepo wakatoroka kwa jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu. Tumia hilo jina, jina la dhamani, jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo swali kubwa la mwisho ni kwamba je, Christmas iliingiaje sasa katika dini ya Ukristo? Iliingiaje? Acha nikuambie, iliingia hivi. So nimewaambia himaya ya Warumi, Warumi walipokuwa wakisherehekea Christmas sana, hao ndio waliiga sana. Na Christmas by the way ikasambaa dunia nzima kupitia migration. Watu walipokuwa wanahama kutoka hii nchi wakienda pahali pengine, Europeans wazungu wakihama hapa kuenda wapi, wakuja Afrika, hiyo sherehe ikasambaa dunia nzima. Hivyo ndio maana watu wakajua Christmas dunia nzima, lakini ilianza pale kwa Warumi na wapagani wengine. Sikia kwa makini. So iliingiaje katika Ukristo sasa? So Wakristo walipokuwa wengi, Ukristo ulipopata nguvu sana katika himaya ama Roman Empire, nchi ya Warumi huko Europe. Ukristo ulipojaa sana, ulipokuwa sana dini yenye nguvu kuliko dini zote pale Europa na katika himaya ya Warumi, walitamani sana kuwabadilisha wapagani wakubali Yesu, waachane na maneno yao ya masanamu na kuabudu miungu ambayo si Mungu wa kweli. Kwa hivyo ikabidi Wakristo waliokuwa katika sehemu ya Warumi pale waseme hivi, ili kuwavuta hawa wapagani wakuwe Wakristo, tufanye hivi, tukubali sherehe zao katika Ukristo. Sikia vizuri, tukubali sherehe zao za wapagani katika Ukristo, tulete ndani ya kanisa, kisha tuwaambie wakuje ndani kwamba tuendelee tu kusherehekea vitu zenu kama Christmas. So hii ya kusherehekea Nimrod, Tamuzi na nani na Semiramis, acha tuiweke, tuipie majina tu kwamba Nimrod akuwe Joseph aliyemzaa Yesu, baba wa Yesu, si wa kulala na Mary bali mlezi. Nimrod akaitwa hivyo kanisani. Alafu ule mama Semiramis ndiye akaitwa, tumuite jina ya Mary, Maria. Alafu mtoto aliyezaliwa Tamuzi, acha tumuwekee jina ya Yesu Kristo. Ndo ikaitwa sasa jina Christmas. Christ Mass. You know, Christmas inatokana na Christ na Mass, ibada ya Yesu. Christmas, Mass ya Yesu. Lakini haikuwa hivyo, ni jina lilibatizwa, lakini lilibatizwa miaka mingi baada ya Yesu kwenda mbinguni na baada ya wanafunzi wa Yesu kufa wote na baada ya Biblia kuandikwa. Ndio maana kwa Biblia haipo kabisa. Hao Wakristo wa Warumi wakaharibu maneno kabisa, wakaleta ibada ambayo ni ya kipagani ndani ya kanisa, ibada ya kumtukuza shetani, ibada ya kuleta mapepo wa sacrifice, ibada ya uasherati kaletwa katika Ukristo. So ndio maana kanisani siku hizi, katika makanisa mengi ya Wakristo, hasa ile ambayo inaitwa kwa jina ya Warumi, Roman, bila unajua tu kanisa la Rumi, Roman what? Sijasema, wewe ndio umesema Roman what? Hata ikiwa Kenya inaitwa Roman what? Iwe ikiwa Uganda Roman what? Ikiwa Tanzania Roman what? So hilo kanisa ndilo lilikuwa la kwanza kuiga mafundisho ya wapagani ili kuwavuta wapagani ndani. Ndio hilo kanisa tu ndio lilifanya pia siku ya ibada ikahamishwa kutoka Sabato ya Mungu hadi siku ya jua, Sunday. Kwa hivyo ikaleta Krismasi.
Na si ajabu siku hizi katika makanisa mengi kama hiyo, hasa hiyo ambayo nimetaja ya Warumi, kanisa la Kirumi, kuna sanamu ya baba, mama na mtoto wake, na wanaipigia kabisa heshima alama ya msalaba, na watu wamedanganywa kwamba huyo ni Mary na tuombea kwa Yesu, kwamba huyo mtoto ni Yesu. Si Yesu, si Yesu. Nasema bila uoga na sikufuru, siongei maneno kinyume cha Mungu, naongea ukweli, lakini ukweli huu si wa kulazimishwa. Unaweza kuamua kukubali ama ukatae. Hata mimi sikuwa naujua. Kwa hivyo wanakosea, wanaabudu hizo vitu wakijua historia zao. Kwa Biblia haiko. Mwaisikia kwa Biblia wakisema kanisani watu walikuwa wanaweka sanamu kitambo wakati wa Yesu, sanamu ya Yusufu, Maria, Yesu na watu wengine. Hakukuwa na vitu kama hizo. Na Mungu anasema tusiumbe, katika amri ya pili inasema kwamba usifanye sanamu ya kuchonga ya vitu ambazo ziko mbinguni kama Yesu na malaika na vitu vingine, wala duniani, watu ambao wako duniani kama mitume, Petro, nani, tufai Mary, Yusufu, hatufai kuchonga chochote kanisani. Ndio maana katika Biblia watu wako wanafanya hivyo. So hivyo ndio Christmas iliingizwa ndani ya kanisa. Lakini swali, kwa hivyo mimi ningesema hivi, Mkristo yeyote hafai kusherehekea Krismasi yeyote, lakini wakati huo ukifika, kuna kitu ambacho tunaweza fanya. Sikia vizuri, kuna kitu ambacho tunaweza kifanya kama Wakristo. Ni wakati wa kwenda kuwahubiria watu wamkubali huyo anayedaiwa kuzaliwa, Yesu Kristo. Itabidi tuwahubirie watu kuhusiana na kuja kwa Yesu mara ya kwanza, na tuhubirie watu zaidi pia kuja kwa Yesu mara ya pili. Alikuja mara ya kwanza alipozaliwa na Mariamu. Pia tuhubirie watu kuja kwa Yesu mara ya pili ambayo tunatarajia. Anasema ameenda kutuandalia makao mbinguni na atakuja kutuchukua mbinguni kwa Baba. Tuishi na yeye milele na milele, maisha bila stress. Hiyo stress ambayo unapitia ya magonjwa itaisha. Aliahidi mwenyewe atarudi. Hiyo changamoto ambayo unapitia ya familia, ya mzee kukusumbua kwa kila wakati, mke kukusumbua kila wakati, wazazi wako wanakusumbua kila wakati, watoto wanakusumbua kila wakati, hiyo changamoto itaisha. Uchumi, changamoto ya uchumi utaisha. Ni wakati wa kuhubiria watu habari ya tumaini kwamba kwa jina la Yesu mapepo yanatoroka, kwa jina la Yesu watasafiri salama, kwa jina la Yesu kila changamoto linatoweka. Wapendwa, Christmas wakati wa kuhubiria watu kuhusiana na Yesu Kristo. Kwa hivyo wakikuita ukule, enda kula. Sherehe, enda kula. Mimi nikiitwa nitaenda, lakini nitaenda na lengo la kuambia watu ukweli. Nitaambia watu kwa kweli Yesu alizaliwa mara ya kwanza na anakuja mara ya pili. Wamkubali huyu Yesu azaliwe ndani ya mioyo yao, na wasiweke sherehe kwanza kuliko Yesu. Watu siku hizi wanaweka sherehe sana badala kumtukuza Yesu. Sherehe wanaiweka ili kutukuza kuzaliwa kwa Yesu, lakini huyo Yesu wanamdisobey, hawamtii huyo Yesu. Unaweka sherehe, unasherehekea mtu ambaye haumtii. Hivyo ndio watu wanafanya siku hizi. Sherehe, sherehe, Christmas. Kwanza wanangoja saa 6 ya usiku. Tarehe Christmas. Wanakutana makanisani. Najua hata wewe utaenda kanisani. Piga kabisa ngoma. Pigia shetani ngoma. Kuna vitu vingine nitatoa fundisho siku moja. Kuna vitu fulani ukifanya, you summon the presence of devils in your life and they come with curses. Vile vile kuna vitu unaweza fanya nguvu ya Mungu unashuka na kufanya kazi. Pia kuna vitu unaweza fanya na unavuta nguvu za shetani zikuje, na zikuje zinakuja na laana, kuja na matatizo katika familia na maisha yako. Usifanye hiyo. Hiyo sherehe ya kukutana kanisani usifanye. Usifanye kwa jina la Yesu.
Fanya hivi, ukiitwa kusherehekea, sherekea. Mimi nitapika chochote ambacho nitaweza pika siku ya Christmas kama tu siku ya kawaida. Kama nilikuwa nimepangia nipike kuku, chapo, nini, nitapika tu. Sitapika kama niko na lengo la kusherehekea Christmas, bali napika kama siku ya kawaida. Mimi niko na mtoto, labda mtoto atatamani kwenda kula chakula kwa jirani. Nitafanya vipi? Hata wewe utafanya vipi? Andaa sherehe hapo nyumbani, kula na watoto wako, lakini kwa hiyo sherehe waambie Yesu hakuzaliwa hii tarehe. Tunafanya hii sherehe ili pia msiende kukula pahali pengine, msiende kusherehekea Christmas. Tunakula ili kufunzana. Haleluya. Sijui kama unapata point yangu. Sitaki kuchukua muda wako sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sijatoa fungu lolote maana hakuna fungu ambalo linasema Yesu alizaliwa tarehe 25. Lakini ningependa kukupea fungu ambalo linasema wakati kabla Yesu hajazaliwa watu walikuwa wanasherehekea Christmas na hata watu walikuwa wanaganda unga siku ya Christmas. Kusoma kitabu cha Yeremia 8:16 na kuendelea, anza 8:15 na kuendelea mbele mbele mbele. Pia soma tu hiyo kitabu cha Yeremia tena 7:15 tena enda mbele. Utapata kwamba wakati huo chapo inapikwa, ilikuwa inapikwa hata kabla Yesu hajazaliwa, watu walikuwa wanasherehekea. Na pia ukisoma Yeremia 52, andika hiyo vizuri, andika hiyo Yeremia 52 mstari wake wa 31. Yeremia 52 verse 31. Utakuta kwamba watu walikuwa wakisherehekea Christmas kabla Yesu hajazaliwa, na ilikuwa ni kitu ya dunia nzima, na watu walikuwa wezi walikuwa wanafunguliwa. Kuna mwizi alifunguliwa tarehe 25. Hiyo tu tarehe 25 imetajwa tu mara moja kwa Biblia, na inatajwa wakati mwizi alifunguliwa kwa jela. Mwizi sugu kabisa alifunguliwa kwa jela kabla Yesu hajazaliwa hata. Yaani imagine tarehe 25 imetajwa kabla Yesu mwenye unamsherehekea hajazaliwa. Imetajwa watu walikuwa wakisherehekea. Jiulize, mbona unasherehekea? Unajua kuna vitu vingine tukifanya tunafaa kujiuliza mbona tunaifanya. Kuna vingine unafanya kumbe unaita devils, demons kwa maisha yako. Najua hii hautaelewa vizuri, lakini nitakuelewesha siku moja. Nitakuelewesha. Mungu apate kukubariki jameni. Mimi naitwa mtumishi Meshack Orono. Usi watch tu hii content kabla huja subscribe. Natamani tufikishe 1000 subscribers, 1000 na kuendelea. Ili hata Mungu apate kusaidia hii channel ipate kukua, na pia Mungu anisaidie mimi nipate kuelimisha watu wengi. Mungu apate kukubariki. Tuombe. Baba yetu, asante kwa elimu yako ya ajabu. Asante kwa kunitumia kama chombo. Asante kwa mazingira masafi ambayo umetutengenezea. Baba, naomba huyu msikilizaji ambaye amesikia hili fundisho apate kuelimika na apate kufanya maamuzi yaliyo sawa sawa. Hata anapojiuliza kuhusiana na hili somo, umpe majibu yale ambayo hatujaguzia, upate kumsaidia apate kupata majibu. Asante kwa sababu ya hii elimu. Nisamee makosa yangu kama kuna pahali nimeongea uongo na kama kuna pahali nimekosea. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina na amina. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Tuonane.